Sasa niseme nisiseme? Na juzi nimemwambia Mnyika, tueleze nani aliwapa mwaka jana bilioni 1 kasoro akaziingiza kwenye chama chao wakati nchi yetu inakwenda kwenye uchaguzi. Nilimuuliza Mnyika, waliletewa milioni 900 kwenye muamala mmoja. Tume ya Jaji Chande inasema kuna watu walilipwa kufadhili vurugu za uchaguzi. Mnyika juzi akatoka akasema kuna pesa milioni 900 zilikuja kutoka nje kwa marafiki zetu, baadaye zikarudi kwa sababu tulifungiwa kufanya shughuli za uchaguzi. Nikamuuliza Mnyika, ni nani huyo aliyoko Ulaya nje ya nchi anayewapa fedha Chadema? Za nini fedha hizo? Za kufanikisha nini? Na kama fedha hizo ni za kuendesha chama, kwa nini hamuweki wazi? Kwa nini mnawachangisha wanachama wenu? Sisi akasema CCM na nyie mnasaidiwa na chama cha China, vyama vya ukombozi. Ndiyo, CCM ina urafiki na vyama vya ukombozi vilivyotoa ukoloni, ni marafiki zetu na vyama vingine vingi. Wao wana urafiki na vyama gani? Atuambie vyama gani vinawapa fedha Chadema? Namba mbili, hawa Chadema walikuwa na NGO inaitwa TADI. Hii NGO kwa muda mrefu imekuwa ni NGO inaongozwa na viongozi wa Chadema. Wanapokea fedha, wanapokea miamala kutoka sehemu mbalimbali nje ya nchi. Sasa namuomba Mnyika anisaidie kwa roho safi kabisa, maana sisi wote ni Watanzania. La kwanza, hii NGO ya Chadema ikiitwa TADIP, waliunda NGO ili hela zikitoka kwa wale mabwana zao ziingie kwenye NGO alafu zizunguke kuingia Chadema. Nataka atuambie NGO hii katika kipindi cha miaka 5-6 iliyopita iliingiziwa shilingi ngapi kutoka nje? La pili, mwaka 2009 kulikuwa na uchaguzi mdogo Mbeya. Kuna shirika moja silitaji jina liliwaingizia pesa Chadema kwa siri kwenda kuwakusanya vijana, kuwapa mafunzo ya aina fulani Mbeya kabla ya uchaguzi mdogo. Namuomba Mnyika aje mbele ya Watanzania aeleze ni nani aliwapa fedha hizo, kwa kazi gani, kwa maslahi ya nani. La tatu, yuko kiongozi mmoja wa serikali Afrika, simtaji, alilalamika kuna shirika moja linaingiza pesa ndani ya nchi yake kwa ajili ya kuleta machafuko, na hilo shirika silitaji. Shirika hilo lina mahusiano na Chadema pia. Namtaka John Mnyika atuambie wamewahi kupokea pesa kiasi gani kwenye hilo shirika. Wanapewa mabilioni ya pesa kwa siri, wanagawana, wananunua magari, wananenepa, mashavu yanavimba. Wakija hapa wanasema sisi ni wazalendo, tone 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 tone. Kwa hiyo nimemuomba Mnyika atuambie vyama vinavyowapa pesa ni vyama gani, na kwa nini pesa hizo hazishuki kwenye Chadema kata, Chadema wilaya. Wanadanganywa danganywa huku, wakubwa kule pesa zinapigwa. Haya ni maswali ya msingi wa Tanzania wanahitaji majibu kutoka kwa Chadema.